Na mambo.
Poa.
Okay, hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya pamoja na Davido. Ni kazi nzuri ambayo ukiangalia video quality, kila kitu kimeenda sawa.
Oh, thank you.
Congratulations.
Thank you so much.
Okay. Watu wengi walikuja na maswali mengi baada ya wewe kuachia kazi yako, ukionekana kwamba ni nyimbo ambayo mapokezi yake yalikuwa tofauti. Tukizungumzia kwenye engo nyingine, ningependa kufahamu kutoka kwako, ikiwa wewe ni msanii ambaye umefanya muziki kwa muda mrefu, unafahamu game ya muziki vizuri, muziki mzuri unapimwa kwa viewers wa YouTube ama zile namba ambazo watu wengi tunaona sasa hivi ndio vimekuwa ni vitu ambavyo wao wanadili navyo kwa asilimia kubwa sana?
Yeah. Before ilikuwa unaweza kusema hivyo, lakini sasa hivi ujanja umekuwa mwingi.
Okay.
Yaani view anaweza kuongezwa, view anaweza kupunguzwa. Kwa hiyo huwezi kupima kwa sababu kuna kazi ambazo tulikuwa tunatoka tunaziona zina view nyingi, kuna zingine unaona huku mtaani zinafanya vizuri, zina view chache, kuna zingine hata imetoka nyimbo hujui, ndo siku umeiona tu post ya kwanza unaenda unakuta tayari na milioni 3, milioni 2, unaweza kujiuliza kwani hawa wamefikaje?
Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kusema sasa hivi ni ujanja mwingi, watu wanacheza sana, wanachezesha sana.
Okay.
Yeah, so huwezi kupima kwa viewers wa YouTube.
Baada ya wewe kufanya kazi na Davido, wote tunafahamu Davido ni msanii mkubwa na naweza nikasema umekuwa msanii wa kwanza wa kike Tanzania kufanya kazi na msanii mkubwa Davido ambapo hakuna msanii mwingine ambaye amefanya.
Yeah.
Ulitarajia mapokezi ambayo watu wameipokea ngoma yako hiyo?
Kiukweli naweza kusema mapokezi yalikuwa makubwa tofauti ambavyo hata nilivyoyatarajia mwanzoni au nilivyokuwa nafikiria. Naweza kusema kwa sababu mimi kwanza niliachia nyimbo, ni kwa mara ya kwanza naiachia nyimbo nikiwa siko Tanzania, nilikuwa niko Nigeria.
Oh.
So unaachia nyimbo huko Nigeria, nchi za watu, ukiwa unapambana, kwa sababu kule ni pageni, nilikuwa nimefocus na kule at least nipate zile connection, kwa sababu it's not easy kupata connection za Nigeria.
Yeah.
Nigeria they trying a lot to protecting marketing yao. So na that's why nilikuwa nimefocus na kutumia nguvu nyingi na akili nyingi kuhakikisha napenya kule. Ambapo sasa huku nyumbani kuna vitu nilikuwa nimeshaviandaa ambavyo nilijua vingeenda, lakini sikutegemea kama vingeenda kwa ukubwa ambao ulikuwa. Unajua jambo langu au kazi yangu ilikuwa kama ni jambo la kitaifa. Yaani kuna siku ilisimama kama siku mbili tatu, ni Dayna tu, nyimbo ya Dayna mbona hivi, Dayna mbona hivi. Ni kitu kikubwa sana kwangu. So nawashukuru sana wote walioguswa na waliofanya it for. Yeah.
Okay. Wasanii wa kike Tanzania sio wengi kiasi kwamba kama wasanii wa kiume, lakini tunaona kwamba wasanii wa kike wengi wanakuwa hawapigi hatua kubwa kama ulivyofanya, labda umefanya collaboration ambayo ni kubwa sana, ambayo naamini itakuwa imekupa connection nyingi baada ya kufanya ile collab.
Yeah.
Unafikiri wasanii wengi wa kike hasa kutoka Tanzania ni sehemu gani ambayo huwa wanafeli kiasi kwamba wanashindwa kufikia yale malengo ambayo wanakuwa wamejiwekea? Tunamsikia msanii leo, lakini kesho tena hatumsikii.
Sio rahisi, sio rahisi kabisa. Kwa sababu wasanii wa kike, kwanza wasanii wa kike tuna changamoto nyingi sana tofauti na kaka zetu.
Yeah.
Na pia sijui kama nikisema hivi ni sawa, lakini kuna watu hawataki kuona watu wengine wanakuwa. Kwa hiyo wanakuta wanakuwa wana block zile channels, yani wana block, yani huwezi kwenda hivi.
Wao kwa wao.
Kuna watu wengine ni sawa kwenye risk, lakini ikiwa too much inakuwa sio nzuri.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta mpaka upenye, you need to be very smart kupita njia za chini chini. Kwa sababu unaweza ukafanya kila kitu kizuri, lakini kitu kidogo tu mtu mmoja tu akakukwamisha, yani huyo sio. Kwa hiyo unaweza kuona hata wa kike inawezekana wanapambana sana, lakini time yao haijafika. Ila mimi naamini time itafika na wao watafanya.
Na vipi kwenye upande wa support? Tunaona wasanii wa kiume wanakuwa wanasapotiana sana, wanapush muziki, lakini imekuwa tofauti kwa upande wa wasanii wengi wa kike. Kwa mfano Dayna umeachia kazi, hatujaona labda kusema kama wanawake like Dayna akafanya kitu kizuri, labda tumsupport, tupost, tufanye nini. Kwako wewe uliichukuliaje kwamba support kwa upande wa wasanii wa kike kumsupport msanii mwenzake ili kumake sure anafikia sehemu ambayo yeye anatarajia?
Mimi naweza kusema nashukuru kama wasanii wa kike sio wote, lakini wengi watu wangu wa karibu walisupport, waliposti. Na kwa muda huo mimi hata sikuwa nakumbuka ni nani na nani hajapost, kwa sababu I was very very busy, yani sikuwa hata na ile time ya kuangalia yani kitu ambacho tofauti. Yani mimi nilikuwa nataka kuona hichi kitu kizuri, mtu fulani kafanya kitu kizuri, basi nipate time ya kumwambia hata asante. Na kitu fulani natakiwa kufanya, basi at least nioneshe uwepo wangu kwa yule aliyokifanya. Lakini sikuwa na muda hata kidogo kuanza kuchunguza fulani hajafanya, kwa nini hajafanya. Kwa sababu hiyo time ni ndogo, lakini kwa the way nilivyokuwa niko tight ingeweza kunifanya nika lose focus ya vitu vingine vikubwa sana. So sijui nani hakufanya, Lakini mimi nawashukuru wote waliofanya na ambao hawakufanya, naamini next time watafanya.
Lakini Dayna ni msanii ambaye haonekani kujichanganya sana. Dayna huwezi ukamkuta club, ovyo huwezi ukamkuta Dayna yuko wapi. Amekuwa na maisha yake ambayo yako private sana. Ukiwa kama msanii, watu wengi wanatarajia labda kuona Dayna sehemu mbalimbali, lakini kwako imekuwa tofauti. Unadhani ni kwa nini umeamua kufanya hivyo wakati tunaona wasanii wengine wa kike aidha wanatumia kiki, wengine kuonekana baadhi ya maeneo wakiwa wamevaa labda nguo za ajabu ndio kuhakikisha kwamba wanatengeneza brand yao. Kwako wewe imekaaje?
Mimi na kutoka natoka, lakini si sana, na wakati mwingine unaweza kutoka na usiposti.
Okay.
Lakini pia mimi ni, yani nature yangu mimi sio mtu wa outing, yani sio mtu wa kutoka zile. Naweza nikatoka lunch, nikatoka dinner, lakini ile clubbing sijui siwezi. Nikitoka siku moja nikaenda sehemu nikakesha nikarudi usiku, yani ile siku ya pili ni kama sijui ni kwa nini nikitoka club, yani kama nimetoka club au somewhere kuna party tuka hapa nikarudi nyumbani saa 11 labda saa nyingine saa 9.
Yeah. Okay.
Yani kesho yake ni kama naumwa, lakini nikienda kuperform kwenye show nikarudi nyumbani saa 10, yani kesho naamka fresh kama hakijatokea kitu. So I think ni the way ambavyo niko tu, lakini kama nakuwa na nafasi ya kufanya chochote huwa natoka na nakutana nao watu nafanya.
Yeah. Okay, una nini cha kuambia cha mwisho mashabiki zako?
Kitu nachoweza kuambia kwanza nawashukuru, kwanza nawapenda sana, nawashukuru sana kwa support yenu na naomba muendelee kusupport kazi zangu, muendelee kusupport mziki mzuri kutoka kwa Dayna Nyange, Binti Nyange, Dragon Queen. And thank you guys so much. Msisahau kufollow Instagram and don't forget to subscribe my YouTube channels. I have a lot for you guys. Just time tusikilize time ikifika mtaenjoy. Na kwa sasa hivi usisahau kuenjoy LOEP, ipo hapa YouTube, ina ngoma 4, inateketea, inashona, ina maujuzi na ina LO. Enjoy good music kutoka kwa Binti Nyange. Thank you.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare P9 TV.